Is to run with the end in mind. To run with the end in mind. Ama kimbia ukiwa na malengo ya mwisho. Kimbia ukiwa na malengo ya mwisho ndicho kichwa cha ujumbe wangu siku hii, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona kuwa Lucky yuko in the house. Lucky, can you come? I want to, ninataka nikafundisha ama nitafundisha kwa muda mfupi, lakini nikafundisha na wewe. Ninataka ukimbie, na naona ni kama hujavaa kama unaweza kukimbia. Ile ndugu yako mdogo anaitwa nani? Humphrey, hebu njoo nione kama una sport shoes. Basi wewe Lucky rudi, wacha Humphrey. Humphrey, ushawahi kimbia? Ushawahi? Okay. Kama ushawahi, nitataka kuona kama ushawahi kimbia. Hii ndio track. Hii ndio track. Get ready. Get ready. Set, go. Come back. Thank you, Humphrey. Go sit. 9 tutasoma 24 hadi 27. Wakorintho wa kwanza 24 hadi 27. Je, hamjui kwamba katika mashindano ya mbio wote wanaoshindana hukimbia, lakini ni mmoja wao tu apewaye tuzo? Kwa hiyo kimbieni katika mashindano kwa jinsi ambavyo mtapata tuzo. Kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu, lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuye milele. Kwa hiyo mimi sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo, sipigani kama mtu anayepiga hewa. La, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha ili nikiisha kuwahubiria wengine, mimi nisiwe wa kukataliwa. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya andiko hili takatifu. Kawe pamoja nasi tunapolitafakari, katuelimishe hata zaidi kuhusu andiko hili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Bwana asifiwe. Andiko takatifu linatoa mfano wa safari yetu kama mtu ambaye anakimbia, na nataka tu kufafanua mambo machache kwa ajili ya hili jambo, kwa sababu sote tunajua ya kwamba maisha ni safari, na jinsi ambavyo ilivyo wokovu wetu. Safari yetu huanza tu wakati ambapo tunapata wokovu. Wakati ambapo Humphrey ameinama hapa chini, alikuwa ako tayari akawa ni mtu ambaye ameokoka.
Unapookoka ni chanzo tu, lakini ni kama mkimbiaji, kuna kitu kinaitwa track ama sakafu ambayo utakimbia. Kwa hivyo maisha yako mbele yako, kuokoka si hoja, lakini ni chanzo ya maisha unayotaka kuishi. Na ndiposa nikasema unastahili ukakimbie ukiwa na malengo mwisho wake. Tusiwe watu ambao tunaokoka kwa ajili tu ya kuokoka, lakini tukajua ya kwamba salvation is the beginning of our journey. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nimesema kuna mwanzo na nikachukua nikaifanya ndiyo salvation, the beginning. Lakini kuna njia, the track ambayo amepitia kukimbia, ndiyo nimesema maisha yetu ya kila siku tukiwa katika Kristo, alivyokuwa anakimbia Humphrey, maisha yetu ya Kikristo, maisha yetu ya kila siku ambayo tuko katika Kristo. Praise the Lord. Na basi tukawa tuna mwisho wake ambayo tunaita tuzo. Sisi kama Wakristo tutaweza kupewa tuzo, taji la maisha ya milele. Praise the Lord.
Amen.
So as we run, let us run knowing that tuna mahali tunaelekea. We have the end result or the goal. Hallelujah. Praise the Lord. Tunao mwisho ambao tunaelekea. Sasa katika mbio zetu basi, nitataka niseme jambo hii. Wakati ambapo unaenda kuanza mbio, unapasha misuli, unasukasuka mwili, una nguvu ya maajabu, unataka kuondoka. Nikafananisha na mtu ambaye anaokoka. Bwana asifiwe. Nikafananisha na mtu ambaye anaokoka, ana ile nguvu, anataka kutoka, anataka kuwa katika ibada, hataki waste time, kila mahali anapatikana. Bwana asifiwe. Unakuwa na zile misuli na zile nguvu kwa sababu umejiamini, lakini kumbuka safari ni ndefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aseme safari ni ndefu.
Safari ni ndefu.
So unapokimbia unafika mahali unasikia uchovu, unasikia kulegea, unasikia ni kama kwamba hautaweza kumaliza mbio hizo. Kuna watu ambao huanza kukimbia mbio wakakimbia kwa mwendo mfupi sana, halafu wakaweza kuhisi uchovu na wakaweza hata kumaliza kabla ya kufika mwisho wa jambo fulani ama wa maisha yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunakuwa na shida kadhaa katika ile njia unapoendelea kukimbia, na kwa hivyo ndipo tukakwambia usikimbie tu, lakini kimbia ukiwa na lengo na sababu, na kwa sababu nataka kukamilisha kitu fulani ama jambo fulani. Praise the Lord. Hallelujah. Salvation has a purpose. Salvation has a track to run. Salvation is a journey. Salvation will take you a long time. Praise the Lord. So getting saved today May not be an issue, but sustaining that salvation to the end until you get your true God. Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah.
Amen.
Niongezee hiyo sauti kidogo tu kiasi, hatuna tutor. So my first point under the same topic. My first point, maisha ya Kikristo, maisha ya Kikristo ni mbio. Maisha ya Kikristo ni mbio. Mtu asome mstari wa 24. Mstari wa 24.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 24 nasema, je, hamjui kwamba katika uwanja wa michezo ingawa wapika mbio wote hukimbia, ni mmoja tu anayejinyakulia zawadi?
Amen. Hamjui ya kwamba katika uwanja na tuko katika mashindano, mtu mmoja hukimbia akashinda na akaweza kutuzwa. Katika maisha yetu ya wokovu tunastahili kupiga hatua na kusonga mbele. Bwana asifiwe. Lazima tukajikaze, tukajimudu, tukaweze kusonga mbele. Mtu huokoka akiwa na woka fulani, lakini hufika mahali ukamtambua Kristo na ukajiamini katika safari hiyo na ukaweza kuendelea na ukasema, liwe liwalo, mimi nitakaa katika hii safari, kwa sababu wokovu sio kitu ya kupata leo na kuweka chini kesho yake. Lakini ukweli ni kwamba watu hufika mahali wakahisi kulemewa na kuchoka na wakaweza kuacha, lakini nilikuja kukwambia ya kwamba imani pia husongeshwa mbele. Lazima ukawe katika safari hii na ukaweze kusonga mbele, hata imani yako kaisongeshe mbele. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana imani ya kutosha anajua ya kwamba katika kila jaribu, katika kila hali, ndani mule kuna Yesu Kristo na atatuwezesha, na mwisho wake atatufikisha mahali ambapo tunaenda. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunaweza tukawa na vitu mbali mbali katika maisha yetu, lakini ninataka kukuhadhari siku ya leo ya kwamba usiweze kuweza kufunga hii safari ukiwa uko katika safari hii, kwa sababu safari hii hakuna aliyekuambia ya kwamba itakuwa ya rahisi, lakini tunajua ya kwamba ni mbio. Huwa napendezwa na watu ambao hukimbia mbio masafa marefu na wakiweza kuwin. Utaona ya kwamba amekimbia mpaka mwili wake you can see the veins. Unaweza kuona vile ni mdogo, unaweza kuona yani amejiweka katika hali ya kwamba anaweza akavumilia kila jambo, anaweza kutembea njia hiyo akakimbia kwa muda mrefu bila kuchoka. Praise the Lord. And that is what we call salvation. Hallelujah. Salvation is not just about today and you are pampered today and you say, God is faithful. Praise the Lord. Your things have manifested today and you say God is faithful and you think that is the end of it. Praise the Lord.
Amen.
Salvation, you have to sustain your salvation to the end. Hallelujah. We are teaching this because these are the kind of the people that are needed in the ministry. They are needed in salvation. They are needed to take further even this gospel that we have. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
So imani.
Hukua na pia huwa inasonga mbele, kwa sababu mbio huwa zinahitaji nguvu, na kama kuna kitu inahitaji nguvu, ukweli ni kuwa wokovu unahitaji nguvu. Bila kuwa na nguvu hauwezi kuendelea katika wokovu. Na nguvu ya wokovu ni vitu hivi ambavyo ninaenda kusema hapa. Moja ni moyo wa uvumilivu. Lazima ukawe na moyo wa uvumilivu ili ukaweze kusongesha wokovu wako. Kuna vitu ambavyo hutokea katika wokovu, usipokuwa na moyo mvumilivu hautaweza kusonga mbele. That is why tunasema ya kwamba taji limewekwa mahali ambapo you need to cover some distance. Somebody say amen. You need to cover some distance for you to get it. And therefore, utahitaji uvumilivu katika maisha yako ukienda hatua hadi nyingine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na unapoenda hivyo ukiwa katika uvumilivu, kuna mambo ambayo Bwana anaandaa. Na jambo la pili ama ili ukaweze kupata zile nguvu ama mahali ambapo utatoa nguvu ni ya kwamba lazima ukaweze kupiga hatua ya kwenda mbele, usipige hatua ya kurudi nyuma. Katika wokovu lazima, ikiwa tutahitaji taji, lazima tukapige hatua ya kwenda mbele. Praise the Lord. We need to push on with our salvation because kuna vitu zingine zinafanyika katika maisha yetu mpaka zinakuweka katika hali unaanza kufikiria, je, huu ndio wokovu? Lakini ukweli huwa ndio wokovu, kwa sababu wokovu hauna watu wawili, ni wewe na ni wewe peke yako. Ninasema ya kwamba wewe hauwezi ukashare salvation na mtoto wako, hauwezi ukashare salvation na mume wako, hauwezi ukashare salvation na bwana na mke wako. You can never share salvation. Praise the Lord. So what you need to do is to push ahead with your salvation. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. So vitu hivyo viwili vitakupa nguvu ukiwa na uvumilivu na ukiwa unajaribu ukisonga mbele with your salvation. And what I mean is consistency. Je, how consistent are you in your life? Unataka kuendelea katika huduma, unataka kuendelea katika uimbaji, unataka kuendelea katika kila jambo, lazima ukaweze kuendelea na kusukuma mbele. Ninajua ya kwamba people will say all manner of things. Hata sisi tukianza huduma, people say all manner of things. Praise the Lord. Hallelujah. Even the people who are closer to us walisema vitu vingi sana, lakini hatukuweza kuangalia. Actually tungeweza kuendelea na kusikiza vitu ambavyo watu walikuwa wakisema, tungeweka chini tukasema wacha tuachane na huduma. Bwana asifiwe. Lakini hatukuachana na hiyo huduma, tuliweza kuendelea. Praise the Lord. Because the Lord had picked on us that we should be able to move on. Sasa katika hii safari kuna jamii yako iko pale, hii safari kuna the community iko pale, hii safari kuna serikali iko pale, kuna mitego mbalimbali katika hii safari, lakini wewe unahitaji kuishinda safari hii. Praise the Lord. Ndio mara nyingi huwa ninasema ukikosana na mtu haujakosana na huduma, ukikosana na mtu haujakosana na Mungu, ukikosana na mwajiri Haujakosana na huduma. Praise the Lord. Praise Jesus. Lazima ukachukue huduma ukaiweke tofauti na ukaweze kukaza mwendo. Praise the Lord.
Amen.
Number 2, kimbia kwa kusudi, sio kukimbia tu. Kimbia kwa kusudi. Nisomee mstari wa 26.
Mstari wa 26 unasema, ndivyo basi ninavyopika mbio nikiwa na nia ya kushinda.
Ndivyo basi ninavyopika mbio nikiwa na nia ya kushinda.
Ndivyo ninavyopigana na si kwa bondia anayepika ngumi zake hewani.
Hapiki tu ngumi hewani, ana lengo na analenga. Bwana asifiwe. Sasa ni lazima ukawe na kusudi katika mbio hizi, ukawe na kusudi katika wokovu wako. Usipokuwa na kusudi katika wokovu wako, ninakwambia kuwa dunia hii itakuondoa katika wokovu. Praise the Lord. It will take you out. Ninataka nikaielezee zaidi mambo ya kuwa na mwelekeo katika maisha. Unastahili hata kuwa na maono ya kiroho ikiwa umechukua mwendo huu, umechukua mbio hizi, this journey, lazima ukawe katika kiroho. Kwa sababu gani niseme hivyo? Hauwezi ukaenenda na hii safari bila kuwa katika kiroho, kwa sababu mwili wa kawaida uko very lazy. It is something, hata ukienda kanisani, there is something that speaks to you. Unahisi tu una nguvu na unataka kuenda kanisani. Praise the Lord. Ukweli ni kwamba ikiwa hauna ile moyo ama ile roho ya kutaka na kuja kanisani, hata ukisukumwa, ukifika kanisani, ukiangalia vitu zinafanyika, you don't come closer to that. Praise the Lord. Unaona ya kwamba hauwezi kuenenda nazo, hauko katika kiroho, hauko katika mbio hizi. Lazima ukawe tu na hiyo maisha ya kiroho. You must do something about your life. Praise the Lord. So that you can be able to live in the spiritual life. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unahitaji kufanya ibada takatifu na pia unahitaji kudumu katika maombi. Bwana asifiwe. Ukafanya ibada zilizo takatifu, ukaweza kudumu katika maombi. That is the fuel that will push you on this long journey. Katika safari hii ndefu, maombi yako na huduma iliyo takatifu itakusongesha mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu ambaye anatenda dhambi, Bwana asifiwe. Mtu ambaye anatenda dhambi, there is somehow something inakuwa ni ngumu kuelekea mahali ambapo tunaelekea.
Amen.
Ukiwa umetenda dhambi na tumesema tutafunga kwa muda huu, hata ukijaribu kufunga, hata ukijaribu kuomba, huwa unaona kuna disconnect fulani. Praise the Lord.
Amen.
Huwa unaona kama there is something speaking to you, bado inaleta maswali na inakuuliza, did you do the right thing? Are you doing the right thing? Praise the Lord.
Amen.
Did you have to do that? Did you have to do what you did? Praise the Lord. So it keeps on reminding you.
Amen.
Alafu mwisho wake unaona tu ushirika, hata siku hizi ushirika, hata hiyo ushirika yetu haina ladha. Praise the Lord. Imekosa ladha fulani kwa sababu tu there is something that you are doing. So ukitaka kufaulu katika hii njia, lazima ukafanye huduma iliyo takatifu, ukawe katika maombi, utaweza kusukuma Safari hii na utafika mahali ambapo unahitajika. Bwana asifiwe. Na pale mahali tunatafuta ni mahali gani? Ni kupokea taji, kwa sababu andiko takatifu linasema kuna vile tutaweza kupokea taji, lakini taji hili ndipo ukaweze kulipokea, lazima ukaweze kukamilisha mbio hizi ambazo tunaishi hapa duniani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Jambo la tatu, ili ukaweze kukimbia ukiwa na malengo. Jambo la tatu ni hili: nidhamu ndiyo mafuta ya kumaliza kwa nguvu. Nidhamu, discipline. Praise the Lord. Ukienda ukipata mtu anayecheza mpira football na atakayecheza na akaweza kuendelea, huwa wanaamka saa 10, wanaenda road mbio, wanaenda road, wanakimbia, wanakimbia, wanarudi. Ikifika for 1 hour ama 1.5 hours, ikifika 5:30 wanarudi kwa uwanja, they start practicing. Hallelujah. Wanakuwa na nidhamu, anaamuka ni kwa ajili, haleluya, ya huo mpira, lakini ako na nidhamu, discipline. Ameamka 5:30, 4 ameamka na amezoea, ikifika 4 is awake, anaenda anafanya mazoezi yake. I have a nephew mwenye alikuwa ukimwambia nenda kwa anti yako fulani is a footballer, ukaweza kuwa naye kwa mawiki mawili, wakifungua shule utarudi. Anakataa, anabaki kwa boma. Unamuuliza ni kwa nini? Anakuambia kwa anti uwanja wa mpira hauko karibu, so I will miss my training. Na kwa kweli Mungu akipenda hivi karibuni by January anaenda Spain just for football and that particular discipline. So what am I talking about? Bila kanisa kuwa na discipline, praise the Lord.
Amen.
Bila kanisa kuwa na discipline, we may not go the direction we want. Hata pastor, hata bishop, tukiwa na projection fulani na tukose discipline amongst us, we find it very difficult to move. Praise the Lord. Na kwa sababu huu ni mwisho wa Novemba, I want to mention just a few things. Praise Jesus.
Amen.
Kuwa na mwelekeo katika maisha inafanya unapata kusudi ya maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, jinsi ambavyo mwanariadha hufanya mazoezi kila siku sio mara moja tu. Unapata kina Kipchoge Keino wakati wao walikuwa wakienda katika uwanja, unapata wameenda mazoezi for one full month because kuna mbio zitakuwa Sydney na wanastahili kwenda kukimbia. You find them that one full month, wanaamka asubuhi, wanaenda wanakimbia, and they time themselves. Leo kama wamekimbia 10 hours, tomorrow they want to run 15 hours. Kesho yake wanataka kukimbia 20 hours. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanataka wawe wastahimilifu, mwili wao ukaweze kuzoea. Praise the Lord.
Amen.
Mwili ukaweze kufanya nini? Jo, ni saa ngapi wanaamuka? Praise the Lord.
Amen.
So because of their discipline, unapata ya kwamba ameenda ng'ambo na amewin the race, na hiyo race amewin inakuja kwanza with a medal, and that medal could be carrying 5 million shillings, 15 million shillings, 40 million shillings. Praise the Lord. The 40 million shillings ya Kuwa hata wengine tumesoma tuko na degree, lakini we've never seen the 40 million at once. Praise the Lord.
Amen.
Lakini because of that particular discipline. Hallelujah. Bwana asifiwe. How do you get discipline? Watu hawa, kitu cha kwanza huwa wanajinyima raha. Sijui kama mtu ananielewa, because this is where I want to stop. And this is where I want to teach the church today. Mwanariadha ama mcheza kambumbo huwa kuna raha ambazo wanajinyima, kuna vyakula hawawezi kula kwa sababu wakienda wawe tested na ipatikane kuna madawa fulani katika mwili wake, unakuwa disqualified. Sasa hawawezi kula chochote wanachopata. Haleluya. Wanakula vyakula tu fulani, wanajinyima ile raha ya dunia. Mtu anaenda practice, lakini wewe ukiamka chai ya maziwa vikombe vitatu, Blue Band unakula mkate nusu peke yako, upatie iliyobaki watoto wakawane. Lakini mtu huyu ana millions on the account because amekuwa akirun akiwin, lakini huwezi kumpata akikula vile wewe unakula because you don't understand what life is. And for sure, if there is anybody who doesn't understand what this salvation is, then it is that Christian. Ukisema tukutane hapa, any programs unaweka, any programs, people don't have discipline. Any programs unaweka, hakuna mtu anajikumbusha ya kwamba Bishop ameitisha revival. I have to be there for the revival. We don't call revivals for nothing. Praise the Lord. Lakini mwanariadha anajikumbusha hata bila coach wake, he has to be on the track. Lakini tunaitisha revival for 4 days, unakuja hapa mnapata a few people mpaka saa zingine, because if we came like this, just the number we are, that Sunday hata tungekosa mahali pa kukaa. Lakini many people did not come because they were not attending the revival. Praise the Lord. And that is your food. You need to understand to have discipline for God to be able to lift you. And God, how does God organize your life? He organizes your life through your bishop, through your pastor, through your church, that we can be able to organize. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Praise Jesus. We organize Wednesday services. Nobody is in a hurry coming. But that Wednesday, enda kwa watu wameorganize party. Mtu atatoka kazini mapema, aende aoke mapema kwa sababu anachelewa party. Hata kama atachelewa masaa mangapi, afike aende that party. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Tena nakwambia siwezi kuacha hiyo nyama ya mbuzi, nyama choma ya mbuzi. So people will go. Lakini sisi sote tunatafuta taji. People are in a hurry looking for things of the world. They are working like without those things, nothing can happen. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Wase wangu wa nguvu wa nduthi mko hapa. Mtu akaimba anasema nduthi ambazo zinaitwa pikipiki. Nduthi ndiyo pikipiki.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. People are working like everything depends on what we are doing. Taking 1 hour on a Wednesday to come here. Even come reach at 6, because we come at 5 and about. Even at 6 and finish at At 7, that is a big waste, a big loss. Praise the Lord.
Amen.
People are working like everything depends on what they are doing.
When? When will we have a church? When you say, we are fasting for 3 days, you come, you find a group like this, and you pray and God hears you. You cannot. Because people are doing their things.
365 days. Taking 3 days to fast.
Just the 3. Forget about the 21 we pick at the beginning of the year. You know, I'm teaching you. I want you to understand what it means. What it means kupata ile taji. Praise the Lord. And I can assure you, even as we continue pretending,
Without these things, you can't have that power of prayer.
We can pray in our houses, but we cannot pray as we pray in church. Praise the Lord. Because in the church, even when you are tired, even when the devil is telling you you are tired,
When we come and worship here, you get the power, you start praying.
But in the house, you come, you have been working, you came late. Praise the Lord.
Amen.
Unalala tu kwa hiyo kiti ambayo umekaa, ile couch. Unashtuka ni saa 6 usiku, unakimbia unaenda kwa kitanda, unaenda kumalizia.
So, when will you grow? You need to understand to do some things that will help you grow.
Hallelujah.
Praise Jesus.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So, nidhamu ni kitu muhimu. Mkristo unahitaji kujinyima zaidi kwa sababu ya taji la milele.
Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus.
Amen.
You know, work is there. We shall do work. But look at the church programs. They are not there in vain. They need to empower you. If we need to pray, sometimes we do pray in the services like this, do deliverance. But if we had a different time, we can be able to nurture you, to grow you, so that you can reach a particular level. Hallelujah.
Praise Jesus. But when you remain away,
Unfortunately, even the people who sing, they don't sing for, they remain away for very long time. For 3 months, mtu haujaimba. Ukicha ukichukua hii microphone, hata mimi mwenye sijui kuimba, ninajua there is something. Praise the Lord.
Because in everything we do, we must be disciplined.
Hallelujah. Praise the Lord. I don't understand why we are so disciplined. Saa ile tunaenda kazini. Saa ile tunaenda kazini, we are so disciplined. I don't know. Sometimes I ask myself, mimi ukinipata kama nimechelewa, kale kakari kangu ninaenda at 100 kilometers per hour. I take a few minutes, nimefika Port Reitz. A few minutes I'm there kwa sababu nimechelewa. Mama akiwa amechelewa, saa zingine nafika town, sasa imepita, I cannot drop her. Nasema wacha nifululize, nikafanya nini? Nikamdrop. But when we are coming to church, what happens? Praise the Lord. Wacha nifike tu huko, hata kama wanamalizia. Hata kama wanamalizia nitakuwa. You know, we don't have discipline when it comes to things of God. We cannot purport to have discipline for other things and we don't have discipline for our church. Praise the Lord.
That is how we are going to grow.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When sisi, our policy, if you know, you will be late. Pigia mkubwa wako 30 minutes before ile time ya kufika. Umwambie, sorry, today I will come a bit late, I'm held up. Akwambie it is okay. So they know you are away, but you are still. That is what is called discipline.
If we can transfer this discipline to our churches, to our ministries, then we shall be able to grow.
Hallelujah. Praise the Lord. Let me tell you,
Learn to do things of the Lord like they are the work you are doing, like you are working for Him to get wages. Praise Jesus. Then some things will happen in your life. Hallelujah.
Kwa sababu tuzo ni mwisho wake. So imani bila nidhamu ni mwendo bila msukumo. Praise the Lord. Imani bila nidhamu. Imani bila nidhamu ni mwendo bila msukumo. Praise the Lord. You know, sometimes I wonder
What we think about what we do.
Asha, those children are making a lot of noise. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
So we need to understand in our life, what are we doing? Are you serious with your life? You are a leader of this church.
You come late every day. What are you showing? Are you serious? Are you moving?
Can you be a role model to anybody in your life?
Hallelujah. Praise the Lord. A leader, you must show your leadership. You must show your commitment. You must be there for the church. Praise the Lord. You cannot decide on what to do and yet you have accepted to be a leader.
How are we going to move to reach the end
without being pushed? Praise the Lord. Can somebody understand how many days, how many hours do we spend at Jesus the Rock and Faith Ministry on a Sunday? How many hours, unless we have meetings and all that? Can you be able? Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. So, nidhamu huwa inakuja. You know, let me tell you one thing. If somebody is committed in prayer life, ni mtu mwombezi kabisa, you will not tell that person to be here early. You will always get this person here early because nidhamu huwa inakuja kwa sababu ya maombi. Praise the Lord. Hallelujah. So nidhamu inakuja kwa sababu ya maombi ya kila siku. Pili, kuishi kwa utakatifu. Hauchukui masaa ya kujihoji na kuhoji roho yako, utaenda ama hautaenda. Praise the Lord. Na kuona wacha masiku ziende ndio labda ikue kama normal. Praise Jesus.
Kuepuka vishawishi vinavyokuja katika maishani mwako. Unajua kuna vishawishi vingine mtu unaweza tu kuepukana nazo.
It is on a Sunday morning na vishawishi vinaingia, mnaanza kukombana when you can actually even avoid. Praise the Lord. You can simply even avoid some of the things. Leaders ambao mnakombana na bibi zenu, leaders ambao mnakombana na bwana zenu,
when will you grow to show leadership even in your house? Hallelujah. How will you move?
How will you sustain your journey to the bitter end if you cannot surmount, if you cannot live, if you cannot finish these small things around here? Praise the Lord. How if you cannot make your family happy, how can you make your God happy? Can you make your God happy?
No.
Eh? Nasema ningekupika ngumi tano, ni vile tu nimetoka kanisani imebidi nikupike ngumi mbili. And you say umeokoka, unaenda mbinguni.
You know, you must show some difference. Lazima watu wakabadilike. Na mtu ambaye ako kwa maombi kila siku, this one I
can assure you. Wacha ile tunasema nimekuombea, hakuna kitu umefanya. Wacha ile
Unasema huwa ninaomba na hakuna kitu nafanya. Ukizama katika maombi kila siku, there is no way. Hata ukitaka tu kufanya kitu na hata ukitaka tu kutukana mume tu inakataa, inafika hapa kwa kifua inakataa, unaimeza, yani inakataa tu. Haleluya. Wale watu ambao yani kutukana kunatoka tu immediately, wasikudanganye wako katika maombi. Kama wako katika maombi, wale ndio ninaita professional prayers. They pray professionally. Wakifika hapa ukifinya yani kama machine, they will pray professionally. Wewe ushaona Wajaluo, how many rows are here? Wajaluo wanaitwa professional mourners. You hire them. You hire them wakuje walie waambukize watu wengine walie mtu yako. Lakini huwa nashindwa ni nini huwa ni tamu sana kwa watu wakilia. Eh? They are called professional mourners. Because the prayer you are praying is not changing you. Vile nilikuwa nikitukana huyu mama nikiwa sijaokoka ndio namtukana leo. Nikaokoka nikawa chairman wa kanisa. By the way, when you are the chairman you need to move. Nikawa chairman wa kanisa nikamtukana. Nikawa pastor nimemtukana. Hata saa hii nataka ubishop bado ninatukana. Nitabadilika lini? When will the gospel change me? When will it change me? Will I ever change? Watu wanakujua tu kama mtu. When will you change? Praise the Lord. When are you going to change? You need to change. Amekuwa mchungaji, hawezi kuniongelesha vile alikuwa akiniongelesha hapo nyuma. Akijaribu saa hii namwambia, kumbuka kabla uniongeleshe wewe ni mchungaji. Hallelujah. Praise the Lord. Hata kikiumana namkumbusha, kumbuka wewe ni sasa wale chairman wale wa kanisa, Purity mkumbushe, mwambie kumbuka wewe ni, mwambie kumbuka wewe ni, wakumbushe, wakumbushe, kumbusha, kumbusha dada Karo yeye ni, wakumbushe. Hata saa ile mnaongea kule nje stories zisizofaa, mkumbushe. Hallelujah. So that people can know. Kumbusha yule bwana ako na miwani, mkumbushe yeye ni huyu bwana, mkumbushe yeye ni. Otherwise tutakuwa na viongozi ambao hawatupeleki mahali popote. Praise the Lord. The people have to change. Hallelujah. Praise Jesus. Chochea imani yako upya. Tunataka tuchochee imani yetu upya. Hallelujah. Ili tukaweza kufika ule mwisho, tukapate taji la milele. Hallelujah. Praise the Lord. Na mzee mmoja akaniambia, bwana, unajua mimi nilikuwa mchungaji, nilikuwa na kanisa na kanisa ilikuwa imefika kiwango kizuri. Nikamuuliza, na what happened? Akasema mke wangu. Nikasema mke alikuwa anafanya nini? Anasema tunatoka madhabahuni, tukifika nyumbani tunaanza kukimbizana, tunapigana, tunakimbizana, tunakipigana, ikabidi nifanye nini? Sasa watu na unajua wengi hapa nikiangalia tungali kwa hizi nyumba za Kiswahili, ikiwa ni kakorofa kidogo, kuna watu wengine sasa mnaishi mnapigana, alafu Sunday unachukua kashati kazuri, kiatu unapika rangi. Afadhali uache kupika rangi hiyo kiatu rangi, ukuje nayo tu, kwa sababu unapika rangi unakeuka. Ama mama anakutayarisha, mnakuja mapema, mama mwenyewe rinda zuri ile ya heshima, lakini mmepikana mkakimbia kwa ploti, watu wakacha wakasema jirani, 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 nini hii jirani? Lakini wewe ndio ungekuwa kielelezo katika ile ploti ya kuambia watu kwenda, lakini wanakuja kwako wanasema jirani, jirani, ni nini shida jirani? Ninajua si nyinyi ni watu wateule. Amen. Hamchakimbia kwa ile inaitwa eh? Amen.
Sana. So don't run around because you are the model. So chochea imani yako upya, kimbia kwa makusudi.
Mimi I believe in one thing. Ukiwa na kusudi, kusudi lako ni nini? I want my family to look like this.
Na ufuate hiyo njia na utumie njia za Mungu na ukawe katika maombi na ukawe katika neno na ukawe katika kufunga na ukawe
You will reach there one day. You may not reach there overnight, lakini you will reach there one day. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
So please, let us run. We are
Running, and we must be very disciplined. When you run, you must be very disciplined for people to
really appreciate you, to really love you, to really respect you.
Hallelujah. Let me tell you, respect, you earn it, you don't buy it. Even in the community. Hallelujah. Watu wakipata shida, alafu mmoja asuggest, wacha tutafute huyu bwana huwa ako kwa ile nyumba. Huyu bwana huwa anaambiwa ni deacon every Sunday huwa ana. Alafu yule anasuggest aseme yule huwa anapigana na bibi yake kila siku.
Yani already you don't have the testimony. We should have the testimony. Watu wakuje kwako.
They want to know how you live, how you have fun, how you, hallelujah. How you can live a happy life. Praise the Lord. People say there is no happy life. There is happy life, I can tell you for sure. People who are happy, if they are not working, the people who are happy, if they are not working, they go home very early. Saa 12, saa 1 wako nyumbani. That is a happy person. Amen. But people who are not working na nyumbani wanafika saa 5 usiku, there is a problem, whether you want to say it or not. But if you are working, it's okay, because you want to bring home something. Praise the Lord.
So let us be disciplined. Discipline is very important.
Chochea imani yako kwa kujenga nidhamu ya kiroho. Haleluya. Jengeni nidhamu ya kiroho. Kiroho inahitaji nidhamu.
Si ya kwamba una kiroho, you can speak in tongues, so you can do anything. Hapana.
Praise the Lord.
Be disciplined.
Hata mtu akikuongelesha anaona tu, you don't need to tell that person. Praise the Lord.
Amen.
Because you already have the discipline ya una nidhamu ya kiroho. Lazima tukawe na nidhamu ya kiroho kwa sababu tunatazamia ushindi kule mbele. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuna huduma za utoaji, huduma za utoaji. Na sijui kwa nini wakati mwingi mafundisho yangu huoana na vitu ambavyo Chef Noah huwa anafundisha. Praise the Lord. Fanyeni huduma ikawe katika maisha yako. Alituambia ya kwamba hata kama hauhisi jinsi ambavyo ilivyo inakuwa, lakini jikaze ukawe kati ya watu wanaotoa. Watu wakitoa ukawe mmoja wao wa utoaji. Sasa tunakuja hapa tunaitisha fungu la 10 mpaka wanachoka. Mtu mmoja, wawili, watatu, wengine wote wamekaa. Lakini since I started being, since I took Bishop Simiyu as my spiritual father, I'm constantly doing something every end of the month, whether something has been done here or not, because I accepted to be under him as his spiritual son. Praise the Lord.
Amen.
And therefore, if you are a spiritual daughter, spiritual son of this house, you are under this umbrella.
You must show that sense of togetherness. When people come carrying envelopes,
Your small envelope. Let you be among the people giving. Praise the Lord.
That is the only way.
Jesus. Hallelujah. Unajua tutasomaje umefunguka katika maisha yako? By doing those small things. Hivyo ndivyo mtu anafunguka na hivyo ndivyo maisha ya mtu inaenda mbele. Praise the Lord.
Amen.
Don't wait to get millions. You are not going to get millions. Bless God with the little that you have, and God will be able to bless you. Praise the Lord. Praise Jesus.
That is, hivyo ndivyo
unaweza ukawa katika hii safari. And I know in this church we teach without circumventing the truth. We teach true things. We tell you to do what you ought to do. Praise the Lord. We don't manufacture lies because we shall be answerable. We teach you the way it is. Hallelujah. Praise the Lord.
If you do it, you will do it.
Amen. Praise the Lord. Ili tukaone kweli na wewe unahitaji tu msukumo kidogo. Maisha ni lazima ujisukume. You have worked for the 11 month. Hii inakuwa ni mwezi wa 11. You have been coming on this pulpit, we have been praying for you. Umejisukuma kiwango gani kama mshirika wa hii church? Praise the Lord. Praise Jesus. How have you pushed yourself in the whole year? Do we have you in our records? Because we are keeping the records. Do we have you in those records? Unakimbia mbio gani hizi haukimbii na wengine pamoja? You need to run the race and finish the race. Don't stop on the way. Hallelujah. Praise Jesus. Praise the Lord. We did pray when we were starting this service. We prayed in tongues and we prayed everything. But today, as I finish this, I want God to help us so that we stand in prayer for two things. Praise the Lord. Praise Jesus. Ya kwamba Mungu atakupa nidhamu ya kiroho. Praise Jesus. Mungu atakupa nidhamu ya kiroho. That is the first thing I want us to do. The second thing, we are going to pray for Rwanda. The president of Rwanda is called Paul Kagame. We want God to set this country free. We cannot have a president who says, I closed the churches, and he says he's very happy. He closed the churches. When he was being asked, now people are crowding in the few churches that we were left. What happened? He said, I will close. I will even close those ones so that people can go and pour coffee instead of praying. Praise the Lord. You know, there are kings who want to play with the word of God, and the Lord will bring them down. I've never thought about it, but today I've thought about it, and I know. As Jepnah was teaching, and I was getting those teachings, and I said,
I will pray that Kagame comes down for people of Rwanda to be liberated. Praise the Lord.
Amen.
People have to worship freely.
Is their choice.
You can't choose for us. How comes he's talking of closing churches? Why didn't he close the mosques? Did he close the mosques? Hallelujah. I'm not being radical, but I'm telling you the